Yo, ebana we mash up, ball up kabisa, si ndio? Kutokea The Magic 101, na leo walikuwepo The Lab DJs kutoka Dar es Salaam, wakati huo huo wakiwepo The Lowkeys kutoka South Africa. Ebana, tumeihamisha South Africa kuja Kahama na tumeenjoy mziki mzuri kutoka kwa The Lab DJs, lakini wakati huo tumepata show amazing kutoka kwa The Lowkeys kutokea South Africa, au vibana. So sasa hivi kupitia Gold TV tunapiga story na TVJ Nicky the Bass, wakati huo DJ The Untouchable kutoka The Lab DJs. Bana, inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh.
Unyama.
Unyama mwingi.
Unyama.
Eh bana, mashup ni aje?
Eh bwana, noma sana.
Umeiona kama
Eh bwana, Kahama is going down. Eh bwana, noma, yani hii vibes we expect kabisa. Kahama mna vibe.
kweli?
Kahama mna vibe. Wanangu wa Kahama mna vibe sana.
Eh bana, mimi hao watu wote nimewahi kufanya nao kazi, lakini nataka watuelezee kile ambacho wamekiona Kahama leo kwenye manispaa yetu, kwa sababu wamekuja kama The Lab DJs, lakini pia wamekuja na The Lowkeys kutokea Nigeria. Tuanze hapa, TVJ Nick, mimi nakufahamu, lakini just represent yourself.
Eh bana, naitwa DVJ Nick the best all the way from the lab. The Lab DJs 3 a.m. The lab, I mean the lab general, the lab set, yeah.
Oh yeah.
So we represent. Nipo Dar es Salaam, tunakiwasha ile kinoma noma. Leo tumekuja Kahama. Kahama mimi ni mara yangu ya pili, lakini The Magic 101 leo ndo mara ya kwanza, ila shughuli wameipata.
Oh yeah. Eh bana, umefanya shughuli nyingi sana kwenye clubs kibao, kwenye matamasha kibao. Nataka uniambie kile ambacho kimeonekana cha utofauti kupitia show hii ambayo imefanyika leo kwenye The Magic 101, ninyi The Lab DJs pamoja na The Lowkeys kutokea South Africa.
Kwanza uzuri ni kwamba sisi na The Lowkeys, yani kama vile familia moja hivi, yani kama vile tunalala
Nyumba moja, viyumba tofauti.
yani nyumba moja, tunaamka pamoja na nini, kwa sababu ukiangalia the way tumeperform sisi na walivyokuja kuperform The Lowkeys, yani the same same, wameua, tumeua unyama, yani umeona yeye. Kwa yani kwanza sisi tuna sign, yani utazani vile tuna yani chemistry yetu, I mean utazani vile yani tunafanya show karibia miaka sasa hivi mingapi huko nyuma, ila ndo kwanza tumefanya nao sasa hivi show ya pili, sio ya tatu.
Oh yeah.
Kwa jamaa tuna chemistry nao, na ukiongelea huku Kahama, wale ndo mara yao ya kwanza. Sisi kwa hapa Magic, mfano mimi kwa hapa Magic 101 ndo mara yangu ya kwanza, lakini the way tumeperform amazing, yani performance fulani amazing.
Oh yeah.
Kwanza nimependa vibe la watu kwa sababu tangu naanza ngoma ya kwanza watu wana vibe, yeah.
Wanaruka.
Na mimi nikogo hivyo yani nikiwa nachapa ngoma kuanzia ngoma ya kwanza mpaka tunaenda hivi wale.
Eh bana, mpaka tunalala wale. Eh bana, Vifa, kwanza wakati mara ya kwanza unapewa report kwamba bana The Lowkeys na nyinyi The Lab DJs for the first time Kahama, uli expect nini kwenye kichwa chako?
Eh bwana, unajua mimi nilikuwa naambiwa tu wanangu kibao ambao wako Kahama, ukiangalia wewe ni moja wa wanangu.
Oh yeah. Oh yeah.
DJs kibao, mi DJs kibao wako Kahama ni wanangu.
Oh yeah.
Wanaambia wewe Dhifa, siku moja inabidi mdondoke. Sasa huku na huku nikaambiwa The Lab DJs na The Lowkeys mnatakiwa muende Kahama. Yaani sikuuliza mara mbili. Nikasema Kahama inabidi tukaue sana.
Oh yeah.
Nikaambia wanangu, oya, Kahama tunafanyaje?
Oh yeah.
Sababu unajua mashup ya The Lowkeys na The Lab DJs haishii hapa.
Oh yeah.
Kwanza niwape exclusive wanangu wa Kahama ni kwamba The Lab DJs inaenda kuwa na project nyingi sana. Sasa mashup yetu ya kwanza ambayo imeanza kwenye stage, tegemea project kubwa sana inakuja mbele.
Oh yeah. Oh yeah.
Tuta release ngoma huko mbele, tutakuwa na The Lowkeys kama, yani ni exclusive kabisa kwamba tegemea kabisa kutushuhudia. Kwa leo The Lowkeys wako Bongo, kuna siku utaona The Lab DJs wako SA wana connect na The Lowkeys. Kwa nilichokiona Kahama tulichokifanya, ndio maana unaona sisi kuna kitu tulikifanya kwenye miziki tulianzia sehemu fulani tukapiga miziki fulani, naamini watu wameenjoy.
Oh yeah.
Lakini sasa hivi hadi asubuhi niwape pia exclusive nyingine. Ukiachana na neno The Lab DJs, sisi tunaitwa 3 AM, 3 ya Magic. Kwa leo tuko Magic 101, 3 ya Magic.
Itapofika saa 9 kamili, saa 9 kamili, yani ambao wapo hapa ndani, saa 9 kamili kuna unyama ambao tuna introduce kwa mara ya kwanza Kahama.
Oh.
Upya.
Tumeintroduce Dar, tumeintroduce Mwanza, leo ni zamu ya Kahama. 3 ya Magic. Kwa kama bado upo, yani kama bado upo wanangu, hutaki kuondoka. Saa 9 tunaua.
Yeah. Sawa, bana Niki. Mimi na wewe tumefanya kazi bana.
Yani nyingi sana, nyingi sana.
Green City Mbeya. Ilifikia hatua watu wengi wakawa wanakuambia bana hebu toka kidogo. Yaani Mbeya umeshafanya sana.
Yeah.
Nao utakuwa tufanye. Sasa hivi uko Dar es Salaam unafanya kazi zako kutokea Dar es Salaam. Nataka unipe tofauti wakati unafanya kazi Mbeya Green City na wakati huu unafanya kazi kutokea headquarters za DSM maandishi matatu. By the way, ikoje?
Hivyo vitu yani hiyo topic tusiongelee kabisa kwa sababu yani tunaweza tukaongelea kutoka 1 mpaka 10.
Oh yeah.
Kwa Mbeya obvious nilikuwa nafanya vitu vingi na nilikuwa niko pazuri.
Oh yeah.
Lakini ilikuwa inatakiwa nitoke pale pazuri niende pazuri zaidi.
Pazuri zaidi.
Yeah. Mimi unajua nilikuwa nimekunywa maji ya bendera kabisa ya Mbeya. Nilikuwa yani
Green City, Green City, Green City finest.
hizo nani zote za kwamba mimi nitoke Mbeya si niende wapi, ilikuwa iwe hivyo kitambo, lakini hakuna kitu kizuri cha kukisubiri kwenye maisha kama muda. Yani muda ndo kila kitu. Muda ukifika udanganyi. Kwa hiyo yani umefika muda sasa hivi nipo Dar es Salaam nafanya mambo yangu pale na obvious wanaona, yani wanaona mambo yanayoendelea.
Shughuli.
Yeah.
Eh bana, sawa, Vifa, nataka nijue we bana we ni DJ ambaye kwenye Instagram yako umejiweka DJ Msomi.
Muda udanganyi.
Unaelewa vizuri? Yeah. Tumefanya kazi muda mwingi sana. Lakini nataka nifahamu kitu kutoka kwako by the way. Umekuwa balozi wa makampuni mengi sana tofauti tofauti. Nataka unipe utofauti na kile unachokiona ma DJ ambao wanafuata nyayo, wawe kama DJ Vifa, wawe kama DJ Niki. Nini wanatakiwa kufanya leo wawe kwenye endorsement tofauti tofauti kama ambavyo uko wewe? Nini wanatakiwa wafanye?
Unajua UDJ umetoka more of being a DJ tu kuplay. UDJ una zaidi ya kusoma audience, unahitaji ujiongeze, uposition brand yako kicorporate. Yaani mtu awe akimwona Dhifa anaona kwamba naweza nikapata biashara kutokea kwa Dhifa, kwa sababu Dhifa nyuma yake ana watu. Hata kama una watu 2000 wanaokufuatilia, kampuni inawahitaji sana watu 2000. Sasa namna gani utaconvert kutoka brand yako kwenda kuihusisha na wale jamii? So DJs wengine nachowashauri ni kwamba tujitahidi sana kuconnect na audience. Namna gani tunafanya, fanya kila kitu unachokifanya kifanye kiwe premium, usifanye kawaida.
Fanya kiwe premium.
Fanya kiwe premium. Mimi imagine mimi kuna kipindi nilikuwa Mbeya, nilikuwa balozi wa kampuni iko Shinyanga.
Oh yeah, najua.
Na sio moja tu.
Jambo Food Product.
Yani nimefanya na Jambo, nimefanya na Discount Center, nimefanya na makampuni mengine, sasa hivi nafanya na Serengeti ambayo ukizungumzia hizo brandi zote ni premium brand, sio brandi kwamba ni duka la nguo la mwanangu. Yes, kwa hiyo DJs wengine hizi vitu zinahitaji sana kusoma soko, fanya katika ukubwa, alafu usiwe kawaida.
Oh yeah. Oh yeah.
Yaani kila siku, kila step, kila nafasi unaopata itumie. Mimi naweza nikatoa vitu fulani. Imagine leo kuna MD wa kampuni moja hapo kubwa ambao nimefanya nao kazi.
Oh yeah.
Na appreciate unakifanya. Yaani yupo hapa ndani ambao tuna play na yupo ana party ana
Oh yeah. Nilikuwa napewa story kuhusiana na bwana Charles kutokea Desperado na Henken. Mi ni mfukunyuku sana, najua mambo mengi sana. Nafikiri unajua.
Yeah.
Hebu niambie kwanza, expectation ambazo ulikuwa unaziwaza ndo hizi ambacho umechiona au ulichokuwa unakiwaza kimekuja tofauti na kile ulichokiwaza?
Bwana, kwa Shinyanga, right? Kwa Kahama. Kwa Kahama kwa sababu stories zilikuwa ni nyingi. Lakini nimeamini kwamba bwana, respect Kahama, a big respect from the lab.
Kama ni noma.
Big respect from the lab.
Oh yeah, Niki.
Na niwaambie ukweli. Bwana Kahama, leo tumekuja The Lab DJs. Tegemeeni kwamba The Lab full set tutakuja. Tutakuja. Hapa pana unyama mwingi sana.
Bana Niki, tumalize na hili. Umewatoa watu wengi sana.
Yep.
Mimi nikikumbuka, nakumbuka wakati ule Baddest 47 anatoka, anakuja, analia, anatamani nafasi ipatikane walau ngoma yake Nikagongee Nyagi ipigwe City Lounge.
Yep.
Lakini leo watu wakimtazama Baddest wanamuona pale, wamekuwa kiini. Nataka uniambie neno moja kwa watu ambao umeona kama labda sometimes umeona kuna talents, kuna vipaji, nini ambacho unaweza kukifanya maybe through DVJ Nick Entertainment, achana The Lab, inaweza ikafanya for hao watu ambao wanatamani siku moja wawe kama Baddest ambavyo wamekuwa?
Kwanza kwa kufanya kitu ambacho as DVJ Nick Entertainment kufanya kitu leo ningeweza kufanya kitu chochote, lakini tumechelewa kuingia.
Oh yeah. Walikuwa ni The Lab DJs ambao wamekuja leo ndani ya manispaa ya Kahama. Of course tume mash up kinoma noma au vipi bana, na The Lowkeys kutokea South Africa wame mash up kinoma. Hii ni Gold TV, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare popote pale ulipo. Eh bana, mimi naitwa Babu Kila Traveler Bang au vipi bana, always Monday to Friday kupitia The Joint 18 ya 99.7 GoldFM saa 8 mpaka saa 11. S/O to my director and man cameraman anaitwa Juma Diwani. Tume mash up kinoma noma na bado tuko The Magic 101. Tunakula vibes, tuna enjoy The Lab DJs, The Lowkeys, our from Dar es Salaam, our from South Africa, alafu mchakato unakuwa kinoma. Oya, kuku aliyekula mchele mchana ndo tunamla na usiku. Oya.